Kijana wa Kiislamu, unasubiri nini kuoa wakati kuto kuoa kwako unaendeleza zinaa? Mpaka sasa hivi una orodha ya watu wangapi uliowazini? Wapo watu pengine wana orodha ya watu waliozini, namna ya wingi wa kujaza pengine kihaisi. Wapo watu wa namna hiyo. Sasa umefahamu hadithi hii, we hujachelewa. We unaweza kusema hivi, kuanzia leo hii mimi zinaa tena basi, kuanzia leo hii mimi nitaoa. Na kama una maradhi mke mmoja hakutoshi, ongeza. Na kama una uwezo ongeza. La huna uwezo, baki na mmoja, naendeleza kufunga, naendeleza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atakudhamini pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ulikuwa mzinifu nyuma, umezini sana, lakini sasa umeamua kwamba mimi zinaa tena naacha. Kijana nimekuwa mimi nataka nioe. Kwa hiyo unamuomba mzazi wako kama huna uwezo, pengine mzazi ana uwezo zaidi, amekuona wewe bado, unamuomba mzazi, mzazi mimi niozeshe, nijalie nipate pengine mtaji kiasi fulani, mimi niozeshe. Na enyi wazazi, waozesheni watoto zenu. Mzazi ambaye mtoto wake anataka kuingia katika nyumba ya mtu kupitia mlangoni, huyu mtoto mzuri, muozeshe. Usikubali mtoto wako awe anapenda kuingia katika nyumba za watu kupitia madirisha. Huyu ni mtoto mwovu, mtoto mbaya. Jukumu lako mzazi kumweka sawa na ikiwezekana kumwozesha. Ibana fillah.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.